Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Mwandishi ni Zuberi Maruma kutoka Simulizi Club, anayepatikana kwa nambari za simu 0759427653. Unaweza pia ukawasiliana na uongozi wa Simulizi Club kwa nambari za simu za 0743217523. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Daktari akawa akiniangalia kwa mshangao. Ni wazi alisubiri niongee neno. Mimi bado niliangalia kule ndani huku nikitetemeka. Sikuzungumza chochote. Kuna tatizo gani Bwana Josefu? Baada ya dokta kuona nimeshindwa kabisa kuzungumza, akanipiga swali. Nikabaki nikimnyoshea ule mwili wa yule mzee kidole. Kwani kuna nini kimetokea mzee? Sasa ikabidi nianze kumsimulia. Daktari akabaki akinitumbulia macho pasi na kuamini kile nilichokuwa nikimsimulia. Daktari yule akausogelea ule mwili ambapo mimi nilimfuata kwa nyuma, akaufunua. Ulikuwa katika ile hali yake ya kawaida ya mtu mfu, yani mtu aliyekufa. Hata hakuhangaika kuupima, akatingisha kichwa na kutoka zake. Nikarudi zangu nje na kuketi. Sasa rundo la maswali yakarindima katika kichwa changu. Wakati nikiwa na maswali yale, ghafla gari ikawasili, nikawa na wale ndugu zake wameshuka. Wakasema wamekuja kuuchukua mwili wao. Alikuwa ni mama mmoja na wakaka watatu, ndio hao hao walioongozana na yule daktari asubuhi wakati wakimleta mochwari. Basi nikawauliza, mmeshazungumza na daktari? Wakanijibu, ndiyo. Basi tukasaidiana mimi na wale wakaka tukautoa ule mwili, tukaupakiza ndani ya gari walilokuja nalo. Nao vijana wale wawili wakakaa nyuma, kijana mmoja ambaye ndiye dereva na yule mama wakaenda kukaa mbele ya gari lile, kisha wakaondoka. Hawakuniacha bure, wakanipa pesa ya soda. Baadaye nesi Magdalena akaja. Huyu ni nesi aliyekuwa kama mwangalizi mkuu wa maiti, akiwachoma sindano kusudi maiti zisiharibike. Yeye ndiye alikuwa na idadi yote ya maiti waliokuwa kule mochwari, na yeye ndiye aliyekuwa mwangalizi pekee wa maiti katika hospitali ile. Mwanangu Magdalena, ule mwili wa yule mzee umekuja kuchukuliwa, nilimwambia binti yule nesi, ambapo alishtuka. Kwa nini lakini mzee umeruhusu ile maiti kuchukuliwa wakati haijalipiwa pesa matibabu? Lakini amesema amemalizana na daktari na ameruhusiwa achukue. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usingeniambia mimi lakini? Mimi si ndo nahusika na usimamizi wa maiti humu ndani? Mimi ndio natakiwa niruhusu mwili utolewe kwa kuwa nina takwimu nzima, yupi uko sawa na yupi ana matatizo. Utagharamia hapo mzee wangu. Kwanza si walisema watakuja kuuchukua huo mwili kesho? Kimbelembele gani kimewafanya waurudie? Nesi Magdalena alikuwa ni mwanadada mwenye maneno na mdomo mchafu, japo ni binti mdogo ambaye anaweza kuwa hata binti yangu, lakini alinisema, alinitukana pia. Basi mimi sikumjibu kitu, nilimsikiliza akaongea mpaka akatosheka, akaingia zake ndani. Punde wale wadada wawili wanaofanya usafi wakaja, wakaingia kumsaidia kuchoma ile miili sindano na kuipaka madawa. Mimi nikatulia zangu nje. Jioni mwenzangu akaja, nikamwelezea kila kitu juu ya maiti ya yule mzee aliyeletwa asubuhi wakiongozana na wale wakaka watatu na mdada mmoja. Wakaahidi wangerudi kuwachukua kesho. Matokeo yake walirudi mchana na kuniambia wamemalizana na daktari, hivyo wanataka mwili wao. Mimi nikawaruhusu wauchukue. Pia nikamwelezea jinsi Nesi Magdalena alivyokuja kunitukana. Mzee mwenzangu yule akaniambia nisijali, kikubwa nisiruhusu tena mwili kutoka bila kuonana na huyo nesi maarufu kama mlezi wa maiti. Pia akanipa namba za huyo nesi ili nimpigie tatizo kama hilo litakapojitokeza.
Basi nikarejea zangu nyumbani, lakini ile pesa ya soda niliyopewa sikujua ilipotelea wapi. Nilifika nyumbani nikamweleza kila kitu mke wangu, alinipa pole. Pakustaajabu akastaajabu, pakushangaa pia akashangaa. Akapika tukala, tukalala na hatimaye siku ile ikapita. Ni siku ya tatu hiyo nalinda mochwari tena, asubuhi, mchana, jioni. Nimekumbwa na masahibu makubwa hivi, je, usiku itakuwaje? Basi tuendelee. Siku ya nne nikaamka salama baada ya kunywa chai, nikaelekea zangu kazini. Moyoni nikiwa sijui nitakutana na lipi jipya. Mwenzangu akanipa lindo naye akaondoka. Nilikaa, ilipofika mida ya saa 4 asubuhi, nilishtuka kwa mbali nilipowaona yule mama na wale kaka watatu ambao nilijua kama ni watoto wa yule mzee wakija, huku wakiongozana na Nesi Magdalena. Walikuwa wakija kasi sana. Ile kunifikia tu nesi akaanza, "We mzee, si ulisema hawa jana walikuja kuchukua mwili wa mzee wao?" "Ndiyo, kwani nini tena kilichotokea wanangu?" Niliitikia huku nikiwapiga swali. "Sisi saa ngapi jamani?" Nikashituka baada ya kusikia mshangao wa wale watu. "Ninyi jana si mlirudi mkamchukua, nami niliwasaidia tukampakiza kwenye gari?" "Hapana, utakuwa umekosea. Sisi, una uhakika? Sisi tulisema tukakae familia tuchange pesa, leo ndio tuje. Inakuwaje tena useme tuliuchukua mwili wa baba?" Pale pale yule binti akaanza kuangusha kilio akisema anamtaka baba yake. Kwangu haya hakika yalikuwa ni mapya. Basi wote tukachukuana mpaka kwa daktari mkuu wa ile hospitali, ambapo aliwaruhusu waende polisi. Baada ya dakika chache walirejea na polisi. Hakika nilijua nitachukuliwa, lakini wale wakatoa maelekezo yao, nami nikatoa maelekezo yangu. Daktari na polisi sijui waliongea nini. Wale watu wakaambiwa waje baada ya siku 3, wakaacha na namba zao pale hospitalini, wakiambiwa uchunguzi unafanyika, wasiwe na wasiwasi. Baada ya wale ndugu kuondoka, nami nikaambiwa nikaendelee na kazi. Nikatoka kule ofisini na kwenda kule mochwari. Ile naingia ndani, hakika sikuamini. Nilimkuta yule mzee akiwa kakaa kitako akinicheka. Pale pale giza lilinitawala, sikujua ni saa ngapi nilidondoka chini na kupoteza fahamu. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya 4 ya simulizi hii. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii iliyoandikwa na Zuberi Maruma kutoka Simulizi Club, anayepatikana kwa nambari za simu 0759 427653. Unaweza pia ukawasiliana na watu wa Simulizi Club kwa nambari za simu za 0743 217523. Sasa tuendelee na sehemu ya 4. Nilipofungua macho yangu, nilijikuta nimelala katika kitanda ambacho sikupata tabu kung'amua ya kwamba ni ndani ya chumba cha hospitali ile. Nilitaka kujaribu kuvuta kumbukumbu, lakini nilipokelewa na maumivu makali sana kichwani. Pembeni yangu alikuwepo mke wangu ambaye alifurahi baada ya kuniona mumewe nimefungua macho. Baadaye kidogo daktari alikuja akasema nilipatwa tu na mshituko, hivyo niliruhusiwa. Hivyo akaniruhusu. Nilielekea nyumbani huku nikimwelezea mke wangu kile nilichokutana nacho, lakini pia nilimwambia wazi kuwa ile kazi basi tena, kwa mazingira yale sitoifanya tena.
Lakini mume wangu, tutakula nini hapa? Watoto watavaa nini mume wangu? Ada utalipa nini? Jitahidi kuvumilia mume wangu, utazoea tu, alisema mke wangu. Kila mara mke wangu alinipa moyo, ikanilazimu kumwelewa. Kesho yake nikarejea kazini kama kawaida, ikiwa ni siku yangu ya 5 toka nianze kazi. Siku hiyo mwenzangu wakati ananikabidhi lindo, kuna jambo aliniambia. Bwana Josefu, hii kazi si ngumu ukitoa hofu. Pindi ukiingia katika ile wodi ya maiti, unapaswa uichukulie kama umeingia wodi ya kawaida. Wale maiti waone kama watu wa kawaida tu. Halafu kingine mzee mwenzangu, haya matukio unayoyaona si wewe tu unayeyaona, hata mimi pia, lakini inapaswa ulipokee kikawaida. Kuna makubwa tena ya kuogofya zaidi ya hayo, hasa usiku, lakini ukizoea hayakupi tabu. Kingine ndugu yangu, nitakupa namba za huyu mganga, ni Mnigeria, anaitwa Okafe, yupo Nakuru. Jumatatu si unaingia usiku? Nikatingisha kichwa kuafiki. Yule mzee mwenzangu akaendelea, basi inakupasa uende kwake, yeye atakupa dawa itakayokutoa hofu. Mbona hii kazi utaiona ya kawaida tu mzee mwenzangu? Yule mlinzi mwenzangu akanipa hizo namba za huyo mganga Okafe, akaniaga. Lakini punde akaingia mbunge fulani kwa jina sintomtaja. Alikuja na vitanda kadhaa vya maiti, maana maiti walikuwa wakilazwa chini. Baada ya kuvigawa, wakati anaondoka akahitaji kuongea na mimi chemba. Sikuamini wala sikujua kama ipo siku ningekuja kuongea, achia mbali kushikana mkono na mbunge yule. Alinipa pole kwa kazi ile ninayoifanya na mwisho akaomba namba zangu. Nilishituka, lakini alinitoa hofu akasema nisijali, ni kawaida tu, kuna jambo fulani atahitaji nimsaidie na nikikubali tu litakuwa na malipo mazuri sana. Ni jambo gani hilo? Hili hakunieleza kwa wakati huo, lakini aliondoka akiniachia kibunda ambacho kwa Tanzania ni sawa na shilingi 65,000. Mwisho akaondoka na msafara wake, na sisi, yaani mimi, wale wahudumu wanne wafanya usafi kule ndani, wa kike wawili, wa kiume wawili na nesi Magdalena, tukashika tenda ya kuvifunga vile vitanda. Tulianza vya upande mmoja, maiti wote tukiwaweka upande mmoja, tulipomaliza tukawalaza baadhi na kuhamia upande mwingine. Siku hiyo mpaka nakabidhisha lindo usiku, nilitoka na pesa nyingi sana, ambayo ilikuwa ni zaidi ya shilingi 235,000 za huku nchini Tanzania. Yule mwenzangu alipokuja jioni, nilimpa shilingi 35,000 naye afurahi. Pia nilimweleza lile jambo nililoambiwa na mbunge. Huyu itakuwa anataka alale na maiti rafiki yangu. Umetajirika, ushindwe kujenga sasa. Nilishtuka kusikia kauli ile. Si kwamba sikuwa na wazo lile, la hasha, lakini kuhakikishiwa na mwenzangu nikajikuta nikiingiwa na wasiwasi, hofu ikanitanda. Lakini mwenzangu alinitoa hofu, akaniambia bahati huwa haiji mara mbili, hivyo nisikatae kwa kuisukumia pembeni. Basi mimi niliondoka muda ule. Siku hiyo japo nilikuwa na furaha, nilimueleza mke wangu juu ya ujio wa mbunge yule na tenda tuliyopata, lakini swala la kuchukua namba za mbunge na kuniambia kuna jambo atahitaji nimsaidie, kwangu nililifanya kuwa siri. Na hili jambo mpaka leo hii ninashangaa, sikuwahi na mpaka sasa huwa simfichi kitu mke wangu, lakini kwa muda huo nilijikuta siku ile nikilimezea. Pia ushauri wa rafiki yangu kwenda kwa mganga nilimweleza. Kwa hili mke wangu akaniunga mkono. Basi siku hiyo ikapita. Hatimaye siku ya sita nikaingia kazini. Nakumbuka ilikuwa ni wikendi Jumamosi. Sasa nikiwa nimekaa sehemu yangu pembeni kidogo ya mlango, ghafla nikasikia minong'ono ndani. Safari hii sikutaka kuchungulia, masikio yangu nikayaweka nta. Minong'ono ghafla, vicheko vikasikika kwa zaidi, yani ilikuwa ni kama watu wanazungumza. Pia nikajikaza, Ghafla nikasikia kishindo. Hapa sasa ikanipasa nichungulie. Nikamkuta maiti mmoja chini. Sasa nikajiuliza, hivi maiti si huwa hana uhai? Hawezi hata kujisogeza. Sasa yule kadondokaje pale? Nikaona hapa nikienda kumuita daktari, halafu nikirudi nitamkuta juu pale pale kama kawaida. Nikapiga namba ya Magdalena. Alipopokea nikamwambia kuna maiti imeanguka. Maiti imeanguka? Imeangukaje? Akauliza. Ikabidi nimweleze. Pia hakutaka kuniamini. Nikamwambia aje aone mwenyewe. Pale pale akakata simu. Wakati nesi Magdalena akikata simu, kwa mshangao mkubwa nilimshuhudia yule maiti akipanda juu mwenyewe, yani si kwa kuinuka na kukaa, hapana, ilikuwa ni kama anavutwa na sumaku juu. Alipofika usawa wa kitanda akasogea kidogo na kurudi juu kitandani. Do, huwezi amini ndugu yangu, nilipikicha macho nikihisi pengine kile nilichokiona ni ndoto. Hapana, ni kweli na wala haikuwa ndoto ile. Nilibaki nimeduaa mpaka nesi alipokuja kunizindua. Yupo wapi? Yupo wapi huyo maiti aliyedondoka? Kashapanda juu. Kapanda juu? Kapanda juu kivipi? Mbona sikuelewi we mzee? Ikabidi sasa nimsimulie vile nilivyoona. Matokeo yake nesi yule alicheka. Hebu muombe mlinzi mwenzako akupeleke kwa mtaalamu wa kafe akutoe hiyo hofu we mzee. Nesi alivyoniambia kauli ile nikaguna kidogo. Kumbe naye anamjua Okafe. Kwa kweli sikuamini. Nikazidi kuwa na hamu hiyo Jumatatu ifike niende huko Nakuru anakopatikana mganga Okafe. Basi nesi yule akaniambia nimfate, tukaenda mpaka katika kitanda alicholala yule maiti. Kisha akamfunua. Alikuwa ni kijana kama wa miaka 30 na kitu hivi. Akamshika sikio, akasoma jina lake katika kile kitanda, kisha akamuita. Joni, Joni, Joni. Ghafla yule maiti akafumbua macho. Da, msikilizaji, unahisi baada ya maiti ile kufungua macho kipi kilichoendelea? Je, mzee Jose aliweza kuvumilia? Mimi sijui. Endelea kufuatilia mkasa huu wa kweli na wa kusisimua uliomtokea mzee huyu, naye akaamua kutusimulia. Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.